Ya Young Dee.
Hapa mimi wao wamenikazia, inabidi nilale. Kuna kachumba pale kwa Tunda, kuna kachumba kachini, sijui kwa wadogo zake. Akawatimua, akaambia bwana wewe niga lala hapa. Ukiamka chimba, au sio? Mimi nikaangusha bwana. Kuangusha rafiki yangu. Niko na macho matatu nini nimelala pale nini. Kumbe ndio Tunda naye akaja akajilaza pale, sijui lakini.
Mkalala wote.
Asijui mimi nahadisia kwa sababu nilikuwa nimechoka kama nilivyokuhadisia. Kwa bwana akaja mshikaji wako Mchaga Whozu. Alipofika pale bwana, we mimi sijui lakini nikasikia mara kamtimule mama pale pu, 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 kapilikwa wapi sijui huko nje. Imechukuliwa simu yangu. Hiyo simu umeiona kwanza? Yaani kama ilichukua simu ikapigwa pigwa pu, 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 pu. I was like,
Wewe kipindi hicho umelala.
mimi nimelala sijui chochote. Nimepaki Mercedes nje hajaigusa, lakini mtoto anaheshima sana na magari. Kwa sababu sikuelewa hata kilichotokea kwamba ni yeye. Kwa mimi mdogo wake tu akaja, mdogo wake Tunda akaniamsha, bwana wasikia hapa kuna ugomvi sijui nini. Kama vipi wewe? Ushapata nguvu sasa unaweza kaendesha ukafika nyumbani. Kwa hiyo nikaamka nikaingiza kwenye gari, nikawasha nikaenda zangu. Nikaenda zangu home. Asubuhi narudi kumchukua kwenye location kushoot, ndio naambiwa kumbe ni Whozu ndo alikuwepo jana pale.
Kaita timbwili.
Sasa nikamuuliza Tunda, kwani huyu nigga vipi? Anambia mimi mtu siko naye la mwenyewe sielewi. I was like, ama chini inabidi waangalie namna ya kudili na wanawake zao, lakini unaelewa. So niko hapa napiga mazoezi kwa sababu kuna project inaendelea na EP yangu kama nilivyokuambia inakuja, ambayo ina balaa, yani
Najua utakuwa umemwimba Whozu humo ndani.
sijamuimba lakini kama anaingia kwenye 18.